Mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama Baba,
Simama mwenyewe Bwana, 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 simama
Mtazamaji wangu, karibu sana katika jina la Yesu. Majina langu naitwa Blessed Njoki na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nataka tujifundishe kitu moja kuhusu kitu kinaitwa ukombozi. What is deliverance? Maana watu wengi hawajawahi elewa ukombozi ni nini. Ukombozi ni wakati mtu anakombolewa, anatolewa katika zile mambo zinamsumbua. Sasa anaondolewa pale na kutoka hapo anawekwa mahali pale ambapo panatakikana. For example, maandiko inasema ya kwamba since kutoka mwanzo wakati Mungu anaita Ibrahimu pale katika kitabu cha Genesis 12, maandiko inasema ya kwamba Mungu akamuita Ibrahimu akamwambia Ibrahimu, toka katika nyumba ya baba yako na mama yako, utoke hapo uende katika ile nchi nitakwambia, nitakufanya mtu mkuu, taifa kuu, na ndani yako nitatoa taifa teule, kisha nitafanya jina lako kuwa kuu. Kwa hivyo akaamua atoke katika nyumba ya baba yake na akachana na watu wao na akakuja, na kutoka kwa Ibrahimu ndio kizazi ambacho kinaitwa Israeli kimetoka, hata sisi wenyewe. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema namna gani? Nataka kusema ya kwamba wana wa Israeli walikuja wakatekwa nyara kutoka hapo, wakashikwa mateka, na waliposhikwa mateka wakakaa miaka 400 Misri na 30. Na Bible inasema namna gani? Ikafika mahali Mungu akasikia kilio chao, Exodus 2. Mungu akasema, nimeona vile wamehangaika, nimeona vile wameteseka, nimeona yale ambao wamepitia, kilio chao kimenifikia. Lakini kumbuka, kutoka mwanzo walikuwa wana wa Mungu, watoto wa Mungu, walikuwa na Mungu kutoka zamani. Na walikuwa na Mungu kutoka zamani namna gani? Wametoka katika Ibrahimu, kutoka kwa Ibrahimu wameteuliwa, ni kizazi kimeteuliwa, lakini kinateseka. Hii ni kumaanisha namna gani? Unaweza kuwa umeokoka na umeteuliwa na Mungu, lakini ndani yako haujakombolewa. Na hii ndio maana Mungu amemuita Musa. Musa anakuja kufanya nini? Musa anakuja kuwakomboa. Amepatiwa mamlaka na mantu na power ya kwenda kuongea na Farao, kuangusha kile kinawafinyilia. Na hapo ndipo power of deliverance itaonekana. Hapo ndipo manifestation of the power itadhihirika vile haiko imeonekana mbeleni. For example, maandiko inasema ya kwamba wakati Mungu anamuita Musa, anamwambia Musa njoo, ndio, lakini amuiti hivyo, ni kichaka inachomeka. Wakati kichaka inachomeka, maandiko inasema namna gani? Kutoka hapo Musa akakaribia, akasikia sauti ya Mungu. Na aliposikia sauti ya Mungu hakutoka pale mikono mitupu, akapatiwa fimbo. Fimbo. Fimbo ndio alichukua, na hii fimbo ndio ilitumika kufanya miujiza. Naye kuna watu Mungu ameita, amewapatia power, si maneno kavu, power. Amewapatia nguvu na uwezo wa kufanya miujiza, kukomboa watu. Kama vile nataka nikuonyeshe hapa. Mimi nataka nikuambia kwamba unaweza kuwa umeokoka miaka yote, unaweza kuwa kabisa hata umejazwa na Roho, lakini bado kuna mapepo inakusumbua. Namna gani hii? Wewe ni mzee ya kanisa, lakini bado unasikia unataka kuoa tena na umeokoka. Umeokoka wewe? Uongo kabisa. Ndio umeokoka, lakini haujakombolewa. Na hapo ndipo nataka tukuje. Wewe ni mama mzuri wa kanisa, lakini bado unasikia kwamba unataka kuchukua mume wa mtu. Hujakombolewa kutokana na hiyo roho ya usherati. Umeokoka. Na hata ukiiba hapo utasikia watu wameanguka, watu wanasema hey, leo kulikuwa na roho kabisa. Na kumbe huyu mtu mahali alilala si pazuri. Ni nini amefanya huyu mtu? Huyu mtu hajakombolewa.
Kwa hivyo ile kitu anataka kufanyiwa, anafaa tu afanyiwe ukombozi. Baada ya hiyo maisha yake itabadilika na atakuwa ule mtu ambaye wa kutumikia Mungu kwa kweli na kwa roho. Na ndio maandiko inatuambia kwamba siku za mwisho hamtamuita Mungu tu hivyo, mtamuita kwa ukweli na kwa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikuambie, regardless umeokoka, kuna kitu unahitaji, ukombozi. Wache kusumbuliwa na mapepo. Ndio umeokoka na bado unasikia kuna vitu zinaenda katika mwili na unasema Yesu ni Bwana. Ndio umeokoka na bado unasikia kwamba kuna vitu zinakugandamiza, kuna majini ndani ya maisha yako, kuna watu wanakuita na uwaoni, unaota na watu waliokufa. Wewe unahitaji ukombozi, na sikudanganyi, usipofanyiwa ukombozi maisha yako inaweza kuishi na shida. Na ndio unaona watu wameishi katika wokovu lakini hakuna kitu wanazaa, hawana matunda. Aliokoka 19 sijui ngapi, na mpaka waleo hakuna hata mtu mmoja anaweza kuambia nileta kanisani. Maana huyu mtu hajakombolewa, ni kuokoka tu, na ndio atafika mbinguni kama amechoka sana. Ameokoka na bado roho maskini inamgandamiza. What is that? Poverty na kugandamiza. Wana wa Israeli wameokoka, wako na Mungu kabisa, ni kizazi cha Mungu kimeteuliwa, lakini bado ni watumwa. Ni watumwa Misri. Mpaka sasa wakombolewe. Wakishakombolewa, zile vitu walikuwa naona na wale watu walikuwa na Wamisri zitakuja mikononi mwao. Namna gani? Maandiko inasema ya kwamba walipokuwa naachiliwa usiku wa manane, walipewa mpaka dhahabu. Dhahabu. Walipewa dhahabu, wakapewa mali. Hawakutoka mikono mitupu pale, maana sasa wamekombolewa. Vitu zile ambazo wale watu watumwa hawangeshika, siku hiyo walishika. Ndio nakwambia mpendwa, ukikobolewa kuna vitu unaonaga na watu nazo, lakini sasa zitakuja kwako. Itakuja kwako. Na ndio nakwambia hapa, kuja hapa Tuesday. Tuesday niko hapa. Hakuna kazi ingine tunafanya. Tuesday ni ukombozi na prophecy. Yes, hiyo ndio ile kazi nafanya hapa. Tuesday, Wednesday na Friday. Hiyo kazi yote inafanyika hapa. Wacha kushinda ukiuliza maswali mingi. Hiyo ingine kuja uniulize one on one, nitakujibu na mambo itakuwa mzuri. Lakini kwa saa hii unahitaji ukombozi. You need deliverance. Wewe ni pastor, uko hapo. Kanisa imeishi miaka yote, haipitiagi watu 11 kama ingine nilikuwa naye wakati nilikuwa nimefugwa. Haipitishagi watu 11, haipitishagi watu 10, 20, haipitagi watu 40, imeishi hapo miaka yote. Kuna kitu ambacho unafaa ukombolewe nacho. Kuna roho imekukalia, na hiyo lazima itavujwa. Ikishavujwa utaona vile utapasua. Mimi nikikuja hapa nikutana na bishop wangu mzee ambaye napatia heshima sana, na Mungu akubariki ukae miaka mingi. Nilikuja hapo kama nimefugwa, nilikuwa pastor, sijui najiita bishop wa huko kanisa hiyo yangu ilikuwa imerogwa, wacha niseme hivyo, nilikuwa nimefugwa. Wakati nilienda pale niliombewa na mchungaji. Aliponiombea, kutoka hapo maisha yangu ikabadilika, njia zangu zikabadilika, na ndio nilijua ya kwamba ndio nilikuwa mhubiri na nimeokoka, lakini sikuwa nimekombolewa kutokana na roho ya limitation na poverty. Wacha nikwambie mpendwa, hakuna kitu kingine unahitaji. Unahitaji sasa ukombozi, na ni wakati wa ukombozi. Na kama uko tayari kuja hapa, hakuna kulipa. Mimi silipishi. Hata mimi sikulipa huko nilikuwa. Kuja hiyo na hiyo mapepo inakusumbua, lete hapa. Hiyo ndio ile kazi tumeitiwa na Mungu kufanya, na Mungu atakubariki sana. Kwa hivyo every Tuesday, every Wednesday, every Friday kuja unipate hapa, na every Saturday utanipata katika runinga ya BHB. BHB, Biblia husema Broadcasting TV. Hapo ndipo ninakuaga every Saturday saa mbili, kutoka saa mbili mpaka saa mbili na nusu niko hapo. Tazama kipindi na utabarikiwa. Tena unaweza kunipata katika page yetu ya kanisa, Jesus Winner Ministry Eldoret. Utatupata pale na ulike page yetu, like our page. Mungu atakubariki sana. Pia unaweza kunipata mimi mwenyewe, imeshikana page hiyo, imeshikana na nini na account yangu Blessed Geoffrey Njuki, Blessed Geoffrey Njuki. Search tu utanipata, unaweza kunifuata hapo.
Na pia unaweza kunipata na ingine Blessed Njuki. Hiyo utaipata tu, utanifuata pale, follow na ulike the page. Jambo lingine unaweza kunipata katika YouTube. YouTube ni Geoffrey Njuki. Ingia hapo, mambo itakuwa mzuri. Na Mungu akubariki sana. Na kama uko na jambo ambalo uko nalo na shida nayo, utanipata hapo ukinitazama kwa runinga, tawasiliana, niandikie hapo tu, nitakujibu. Nitakujibu na Mungu atakubariki sana. So may God bless you. Niandikie kwa page yetu, nitakujibu na Mungu atakubariki sana. Na Mungu atakuinua na atakutendea mema na makuu. Kwa hivyo mpendwa, barikiwa. Sijakuelezea maneno ya mapepo. Kuna pepo ambazo huongea na kuna zingine bubu haziongei hata kidogo. Na kuna zingine za fujo. Utaziona zote hapo kwa runinga, sijui itakuwa namna gani. Lakini wewe njoo tukuombee, maana kile mimi nimeitiwa ni hiyo. Nimeitiwa ukombozi na kutabiri na kuombea watu, kufungulisha watu. Hiyo ndio ile kitu Mungu ameniita. Na hiyo ndio ile kazi nitaulizwa mbinguni. Na mambo mengine ikijiongezea, maana Mungu ni wa huruma mingi. Akiniongezea kipawa ingine nitashukuru tu. Yes, anaweza kunipatia ingine ya kutabiri, ya kutafsiri nini, mambo kama mambo mingi. Si vipawa ni katika Hebrews 12 inaongea vipawa. So may God bless you. Mungu akubariki. Kesho tukutane na Mungu akuinue. Enda katika page yangu, page hiyo ya kanisa, uniandikie swali lako ama vile ungetaka nikusaidie, nitakuandikia na Mungu atakubariki sana. BHB utaenda katika prayer line, na pia hapo utaona prayer line ambayo inapita mahali pale. Utachukua hiyo prayer line na mambo itakuwa mzuri. Unaweza kuniandikia ujumbe hapo, tafadhali usipige. Andika tu ujumbe, ni mzuri tu, sawa sawa, na Mungu atakubariki sana. Nitakujibu. Na Mungu akubariki sana. May God bless you. Tukutane siku nyingine tukisoma jambo lingine. God bless you.